And finally, Kenya produces between 5.2 and 5.76 billion liters of milk every year, with over 1.8 million smallholder farmers contributing nearly 80% of total production. In Malindi, Kilifi County, farmers are turning to hybrid dairy cows to overcome shrinking land sizes and generate better income. Our reporter, Levis Musumba, has this particular story.
In Kilifi, traditional livestock keeping is under pressure from land subdivision and competition with crops and other uses. Hybrid dairy cows, which combine high milk yield with better adaptability to local conditions, are proving to be a game changer.
Kuna ng'ombe watatu na karibuni, si kitambo nitawapandisha. Nitapandisha mama na yule mtoto wake wa kwanza. So hao wakijifungua tayari watakuwa wamefika watano.
From her hybrid cow, Lois, she now gets 20 liters of milk every day at 50 shillings per liter. That brings in 1,000 shillings daily steady income that traditional zebu cow could never match.
Hayo maziwa alikuwa ananisaidia kwanza hata kwa familia yangu. Alikuwa anakunywa maziwa, ikawa ni lishe. Halafu pia ilikuwa ninauza. So nikiuza nilikuwa napata pesa kidogo ya kujikimu kimaisha. So ile ndogo ndogo, pengine mzee alikuwa akilipa school fees na watoto walikuwa akimuitisha kitabu. So mambo ya kitabu ikawa haitishwi tena mzee.
Despite the dairy sector contributing approximately 4% to Kenya's national GDP, farmers still grapple with major challenges such as high feed costs and poor disease management. Along with the training, the initiative helps farmers adapt to limited land while increasing productivity.
Huu mradi umebadilisha maisha wa mama kwa sababu huku kwetu sisi kama wamama, haswa kama uko housewife, uko nyumbani unasubiria mzee akuletee aende atafute alete. So umekuwa wa faida kwa sababu sasa hivi kama pengine mzee alikuwa hakuhusishi mipango yake, pengine alikuwa akienda kitafuta, yeye anajipanga kwa sababu anajua wewe huna mapato, hata ikuhusisha tufanye nini, huu maoni yako ni nini na huna chochote. So kwa sasa hivi tunaheshimika. Tunaheshimika sisi kama wamama, na kama pengine chochote mzee kwa nyumba anataka kufanya lazima akuhusishe kwa sababu anajua una kitu uko nako kwa mfuko.
As land use changes, dairy farming is offering a resilient path to better income and food security. Levis Msumba, KTN.
All right, that's all from Business at One. But we